Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea na ndugu zangu Wajaka, na hii itawastua kila mtu. Nyinyi wa Kenya, unajua Lake Victoria, unajua ziwa Lake Victoria. Hii maji nyinyi wa Kenya, unajuanga Wajaluo wafanye nayo irrigation? Je, unajuanga hii maji Wajaluo watumii kwa kupampu kwa manyumba watu wakunywe, na ni safi, na ni maji safi kama maji ya mto, ni maji haina salt. Hiyo maji ukichota, unachukua maji ya tap hapa Nairobi uweke kwa chupa, uweke pamoja, ni the same tu. Hebu wewe imagine hii maji Wajaluo watumii kwa irrigation, hii maji Wajaluo wapampu wale waingie kwa nyumba yao watumii kama domestic. Unajua hivyo? Na unajua kwa nini hawatumii maji kwa irrigation? Na unajua kwa nini hii maji pampi watu watumie kwa manyumba? Kwa sababu kuna stupid rules, kuna stupid agreement, kuna mkataba ambao iliwekwa wakati wa koloni, sisi wenyewe hatukuzaliwa, ambao iliwekwa na wazungu na wakati wa koloni. Kwanza hii maji Tanzania, Uganda, Kenya, Sudan hawatumii kwa irrigation, wala hawatumii kwa kupampu kwa manyumba, kwa kunywa, ili Egypt watumie kwa irrigation, ili Egypt watumie kwa kulima. Have you imagine? Hiyo ni wazungu waliweka hivyo. Have you imagine? Mpaka sasa hiyo law inatumika. Mpaka sasa hiyo sheria inatumika. Have you imagine? Kama Wajaka si wajinga, si ni kumbafu. Kama Wajaka si useless, si ni chokora. Kama Wajaka si takataka, si ni mkebe. Alafu hao maviongozi wao na hao wenyewe wananchi wanakuja tu kulalamika juu ya Raila Amolo Odinga. Hii ni kitu ambayo nyinyi mnafaa utumie kwa nguvu. Kama ni mbaya ni mbaya. Haya, ile Victoria kitu wanawasaidia nayo ni kwenda kushika samaki. Na hiyo samaki wakati wanaenda kushika, pia bado wanasumbuliwa na Uganda. Wanashikwa na watu wa Uganda. Wanashikwa na polisi wa Uganda. Wanashikwa na polisi wa Tanzania. So hii maji ya Lake Victoria inasaidia Wajaka na nini? Kama Mugingo leo hatujui kama iko Kenya au iko Uganda. Hatujui maji iko Kenya wala iko Uganda. Sasa hii maji ya Victoria ni picha tu iko hapo. Wajaka wacheni kukua fala. Wajaka wacheni kuwa chokora. Wajaka wacheni kuwa useless. Wajaka wacheni kuwa coward. Wacheni kupiga tu mdomo hapo na nyinyi ni coward. Waoga sana. Hebu imagine hii maji hatuwezi tumia irrigation. Kwa sababu ni hizo marules ziliwekwa wakati wa colony ambao tusaidii. Ukumbafu tu. Angalia hii maji hatuwezi tumia kwa nyumba. Hani kukuwa nao kwa nyumba. Kwa sababu ni rules ambao ziliwekwa na colony, ukumbafu tu. Alafu nyinyi utakuja kusema hapo umesoma. Utakuja kusema hapa wewe ni engineer. Utasema kuja kusema wewe ni doctor. Utakuja kusema hapo ni pilot. Utakuja kusema hapo ni daktari. Utakuja kusema wewe ni mwalimu. Utakuja kusema nini? Ujinga tupu. Wajaka wacheni kuwa chokora. Na hii ni chokora hali ya juu. Na nimesema yule mtu ambaye amekasirika meza wembe. Kwa sababu iwezi kuwa Lake Victoria ni kubwa hivyo. Nairobi inaingia mara mbili au mara tano. Alafu hii maji hatutumii kwa irrigation yoyote. Ukipatikana unashikwa. Hii maji utumii hata kupump. Watu wa area hiyo pati maji. Ukishikwa ukipatikana unashikwa. Watu wanakunywa maji ya chumvi huko na kuna maji fresh hata haina chumvi. Kama sio ujinga si ni ukumbafu, kama sio ukumbafu si ni chokora. Na nimesema.